Sababu bado tunayo waajiri ambao hawajajisajili na OSHA kwa ajili ya kulinda usalama wa mahala pa kazi. Hivyo nitoe rai sasa kwa wale ambao bado hawajajisajili na OSHA kujisajili mara moja, na wala wasidhani wanaweza wakajificha, kwa sababu OSHA inafanya kazi kwa karibu na BRELA kuweza kujua ni kampuni gani zimesajiliwa kufanya shughuli gani. OSHA inafanya kazi kwa karibu sana na TRA kwa ajili ya kuweza kujua ni kampuni gani na taasisi gani inafanya nini. Kwa hiyo taarifa hizi zitapatikana tu. Sasa ili kuweza kuavoid penalties zozote ambazo mwajiri anaweza akapewa, basi wajitokeze wenyewe kwa ajili ya kujisajili na OSHA, kwa sababu kuna umuhimu sana. Kukitokea jambo lolote, OSHA ndiye anakwenda pale kwa ajili ya kufanya findings, kuona ni nini kilichotokea ili kuweza kujikinga na athari kama hizo zisijitokeze tena siku za usoni. Kwa naomba sana ndugu wanahabari, mfikishe hii taarifa kwa waajiri mbalimbali ambao bado hawajajisajili na OSHA, wajisajili mara moja. Muda si mrefu baada ya maadhimisho ya siku hii tarehe 28 Aprili, OSHA itaanza kampeni kabambe ya kupita kwa waajiri kuhakikisha kwamba wamejisajili na OSHA, na hatutomvumilia yoyote yule ambaye tutakuta hajajisajili na OSHA, kwa sababu anahatarisha usalama wa mahala pa kazi, anahatarisha usalama wa wale wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye taasisi hiyo. Kwa sababu unajua kuna haki na kuna wajibu. Wewe ukiamua kumalizana na mwajiri wako mwenyewe kule, maana yake umenyima fursa sasa ya haki zako nyingine ambazo huenda ungeweza kuzipata kupitia WCF, Workers Compensation Fund, lakini vile vile utaendelea kuwahatarisha wale wenzako ambao hawajaumia katika eneo la kazi, kwa sababu OSHA atakuwa bado hajaenda kumregulate yule, kuweza kuona ile sheria namba 5 kama inafuatwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa waajiriwa kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa kwenye vyombo vilivyopo, kwa maana ya WCF, kwa maana ya OSHA, pale wanapokutwa na janga kazini. Ukimalizana naye mwenyewe kinyemela, maana yake unahatarisha wenzako wengine, lakini vile vile unakosa haki zako ambazo zilikuwa ni stahiki zako ungeweza kupata kupitia WCF.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.